Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba sadaka hii ikutakase mioyo maovu yote, sadaka ambayo iliondoa maovu ya ulimwengu mzima katika altari ya msalaba wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Dr. Joyce Ruwa'ichi, askofu msaidizi wetu Mchamungu na wakleri wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba.
Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, baada ya kupitishwa kwa sakramenti yako takatifu, tunakuomba kwa unyenyekevu, sisi tuliokombolewa kwa mti wa msalaba, utufikishe kwenye utukufu wa ufufuo wako, unaishi na kutawala milele na milele. Sala ya zaka.
Wamekuletea sehemu ya 10 ya mazao yao ya ardhi na sehemu ya 10 ya mifugo yao iliyonona. Uwabariki na uwalinde, wawe na afya njema, uwakinge na ugonjwa, misiba na ajali mbalimbali. Ubariki kazi na mishahara yao, nyesha mvua na uzuie jua kali isinyaushe mbegu shambani mwao, wala mafuriko yoyote yasitokee, wala nzige na wadudu waharibifu wasiingie katika mashamba yao. Mifugo yao iongezeke kwa maombezi ya Mtakatifu Bonaventura na watakatifu wa usomo wao. Wakinge na maoteo yote ya Shetani, wajalie wadumu kukupenda na kukutumikia kwa furaha, amani na moyo wa ukarimu. Mwisho wa maisha yao hapa duniani uwafikishe kwako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Basi tukumbushane machache kabla ya matangazo. Kabla ya mwadhimisha misa kuketi, tunakumbushwa kusimama. Sawa eh? Kwa hiyo basi tusiwe tunawahi kukaa kabla ya mwadhimishaji kuketi kwenye kiti chake. La pili ni wale waliojiandikisha kwenda hija ya Italia, Roma, Italy. Mchakato wa visa umeanza. Ulianza juzi siku ya Ijumaa na utaendelea kwa kesho Jumatatu na kwa siku zinazofuata. Sasa waliojiandikisha wanajifahamu kwa jumla wako 34, na kati ya hao waliokwisha fanya malipo ni kama 10. Sasa ni muhimu sana, naomba nisisitize, ni muhimu sana kulipa malipo kwa kadri ya mpango ulivyowekwa. Kama unaweza ukalipa zote tutashukuru, lakini kama una nguvu kidogo kidogo, basi lipa kwa awamu kama ilivyopangwa. Hizo fedha zinatakiwa zifanye malipo ya awali kwa ajili ya maandalizi mbalimbali. Advance payment kwa maana ya malipo ya awali kwa ajili ya ndege itakayotumika, kwa ajili ya bima ya safari, kwa ajili ya visa, kwa ajili ya hoteli na kadhalika. Sasa tunapokuwa hatujalipa na kesho baadhi yetu tunaenda kwenye visa, yule anayetusaidia tunamweka kwenye mazingira magumu mno sana. Kwa naomba baada ya misa, kama umekuja na fedha, tafadhali ziache ofisi ya mhasibu pale. Kama haukutembea nazo, nenda kalete au hamisha, weka fedha kwenye akaunti ya kanisa na leta uthibitisho wa malipo. Ni muhimu sana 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 ili safari iendelee vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi mwenyewe nitakuwepo hapo na basi nitawakumbusha wengine kwa kuwapigia simu kama hawakupata nafasi hii, taarifa hii, basi nitawatafuta kwa simu zao. Na la mwisho ni kwamba kuna vitabu viko hapo, kuna mtu ameruhusiwa kuviuza. Kwa hiyo anauza baraka. Kwa hiyo baada ya misa unaweza ukapitia hapo upate nakala kwa ajili ya kuwafaa. Basi tusikilize matangazo ya Dominika. Leo ni Dominika ya 24 mwaka C wa kanisa na pia ni sikukuu ya Jumanne saa 10 jioni. Kanda ya Kutukuka kwa Msalaba wao watakuwa na adhimisho Jumamosi saa 10 jioni, na Jumuiya ya Mtakatifu Roberto Bellarmino watakuwa na adhimisho saa 10 jioni siku ya Jumamosi. Mavuno, tunawakumbusha tarehe ya mwisho kurejesha bahasha ni tarehe 27. Tunaomba sana wale wote ambao wamechukua bahasha, rejesheni kwa viongozi wa jumuiya, na tunaomba viongozi wa jumuiya mzirejeshe bahasha hizo ili paroko apate nafasi ya kuwasilisha marejesho kwa dekano na kwa baba askofu. Kwa hiyo tunaomba sana, bahasha nyingi hazijarudi, nyingi sana. Kwa hiyo ni chini ya theluthi moja ya jumuiya ambazo zimerejesha, na unakuta labda jumuiya walichukua bahasha 22, imerudi moja. Kwa hiyo tunaomba sasa viongozi ambao mnamaliza zamu, tujitahidi tufunge hesabu kwa mafanikio katika eneo hilo. Baada ya misa hii kutakuwa na kikao cha wazazi na walezi kwa watoto wa mafundisho ya kipaimara. Kwa hiyo kwa wale ambao mko misa hii, baada ya misa basi tukutane pale kwenye eneo la Kivuli kwa ajili ya kikao hicho, ni muhimu sana. Dominika ijayo kutakuwa na kuapishwa kwa viongozi wote wapya ambao walichaguliwa kwa ajili ya zamu inayoanza 2025 mpaka 2028 bila shaka. Kwa hiyo viongozi wataapishwa misa ya kwanza na misa ya pili. Watakao kuja misa ya kwanza wataapishwa misa ya kwanza, na watakao kuja misa ya pili wataapisha misa ya pili, na hii ni kwa sababu ya wingi wa viongozi. Kwa hiyo fomu za viapo mtazikuta mlangoni siku hiyo wakati wa kuingia. Kwa hiyo utaratibu mwingine utatolewa, lakini mtachukua fomu pale kwenye milango na mtaijaza, alafu mtapewa maelekezo juu ya utaratibu wa kufanya viapo hivyo. Ni muhimu sana tukumbuke tu tuje na kalamu. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi atafute biki au kalamu yote kwa ajili ya kujaza, kwa sababu viongozi ni wengi, na tukisema tuandae hapa basi tunaweza tusifanye vizuri sana. Kwa hiyo kujeni na kalamu. Wale wa kigango cha Rafaeli wao wataapa Dominika ya tarehe 28 ya mwezi huu wa 9, na Jumamosi ya tarehe 27. Okay, so wale wa tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 tunaanza uchaguzi wa viongozi wa kanda. Kwa hiyo baada ya viongozi wa jumuiya kuapa, wale wa kamati tendaji pamoja na vyama vya kitume, basi Jumamosi inayofuata tutaanza uchaguzi wa viongozi wa halmashauri ngazi ya kanda ambao ndio hao wanaounda halmashauri ya walei parokia. Kwa hiyo ratiba ya uchaguzi itatumwa, kwa sababu kwenye mabadiliko kuna jumuiya chache ambazo hazikufanya uchaguzi, kwa wale watakuja baadaye, na ziko jumuiya ambazo zimegawanyika, na kuna uwezekano kuna kanda zikagawanywa zikawa nyingine, zikazalishwa kanda nyingine mpya. Kwa hiyo tutatoa ratiba ituongoze kwenye eneo la uchaguzi ngazi ya kanda. Basi kwa wale wa komunyo, ninakumbushwa na katibu msaidizi kwamba watakuwa na mkutano tarehe 2. Naomba katibu rudi tuweke sawa sawa. Tarehe 2 Novemba, samahani. Kwa hiyo wale wa komunio watapata komunio tarehe 9 Novemba. Wa komunio watapata komunio tarehe 9 Novemba. Kwa hiyo wazazi wenye watoto wa komunio, naomba muinakili tarehe hiyo ya komunio kwa watoto wetu. Kuna tangazo la VIWAWA leo watakuwa na mchezo wa kirafiki pale Gongo la Ndege. Kwa hiyo wanawakaribisha nyote, na basi saa 8:30 tunaomba vijana kama
Kristo Yesu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu aliye mwingi wa rehema kwa kunijalia zawadi ya maisha na wito na kwa nafasi ya pekee kuweza kufanya utume katika parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura ya Kinyerezi, na kwa neema yake nimeweza kuwa nanyi kwa muda huu wa takriban miezi miwili nikiishi nanyi na kushirikishana maisha ya imani pamoja nanyi. Katika nafasi ya pili, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa baba paroko pamoja na wasaidizi wake kwa kunipokea kwa upendo na kuniongoza kwa hekima katika safari yangu ya malezi ya kipadre. Ushirikiano wao umekuwa shule kubwa ya kichungaji kwangu. Lakini tatu, nipende kuwapongeza na kushukuru kamati tendaji na halmashauri ya walei katika ngazi ya parokia, parokia teule, kigango, kanda na jumuiya kwa ujumla. Hakika nimeonja upendo wenu na moyo wenu wa kujali. Vilevile nawashukuru waamini nyote wa parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura. Hakika mmenionyesha upendo, mshikamano na ukaribu wa kifamilia ulionifanya nijisikie niko nyumbani. Nimejifunza mengi kutoka kwenu: imani, moyo wa kujitolea na mshikamano wa Kikristo. Kwa kweli mmeacha alama isiyofutika moyoni mwangu. Ninaondoka nikijua kuwa nimejengwa kiimani kupitia vyama vyote vya kitume vilivyopo katika parokia hii. Ninyi kama wazazi wangu, ndugu zangu, kaka na dada zangu katika Kristo, naomba muendelee kunikumbuka katika sala zenu ili niwe mkamilifu, niwe mwaminifu katika wito huu, nami pia nitaendelea kuwaombea. Ingawa naondoka kimwili, moyo wangu utaendelea kushikamana nanyi katika sala. Mungu awabariki nyote, awajalie amani na afya njema, na Mama Bikira Maria awashike mkono katika safari yenu ya kila siku. Lakini kama tunavyofahamu, sisi binadamu hatujakamilika. Kwa sehemu au nyakati ambazo niliwakosea au nilishindwa kutimiza kile ambacho mlitamani nitimize katika kipindi chote ambacho nilikuwa nanyi, naomba mnisamehe. Yote yalifanyika kwa ajili ya kufanikisha utume wetu katika parokia ya Kinyerezi. Lakini na mimi kama mmenikosea, nishawasamehe. Maisha yaendelee, na hayo ndiyo maisha yanavyotakiwa kuwa. Lakini katika yote mapenzi ya Mungu yatimizwe. Tutaonana pale mtakaponiona. Karibuni Kijichi, karibuni Segerea Seminari. Asanteni na tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Inameni mpate baraka. Mungu Baba wa rehema, ambaye amewapeni mfano wa mapendo kwa mateso ya mwana wa pekee, awajalie ili kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, mpokee zawadi isiyo na kifani ya baraka yake. Nanyi mnaoamini kwamba kwa kifo chake mmewaepusha na kifo cha milele, mjaliwe zawadi ya uzima wa milele. Kwa vile mnafuata mfano wa unyenyekevu wake, mjaliwe kushiriki ufufuko wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.